Chapa kazi, Tanzania inasonga mbele, anastahili pongezi, alipotufikisha pazuri.
Dr. Samia
apewe maua yake Samia, mengi ameyakabili, japo wapo wanaombeza Samia.
Hatari na nusu.
Asante. Asante sana, asante sana. Naamini kabisa ukisikia sauti ambazo zinaboshoka watajitambulisha ni kina nani, wanatokea wapi, pamoja na sauti zao. Wale ambao wanaelewa nini kinachoendelea humu ndani, kama wamepata habari za huku na kule, basi ndio wamefika wenye kina nani, watajitambulisha nini wamekileta hapa na wanafanya nini. Karibuni sana wageni wetu.
Asante sana.
Naomba mmoja wao, kiongozi mmoja aitambulishe familia ambayo imefika sasa Uhuru FM.
Asante sana, naitwa Bukilo, katibu mipango TOT, na hapa tupo ndani pale Kijitonyama Makumbusho Sayansi. Ni miaka 3 Dr. Samia, kesho tunasherehekea pale. Na hapo ndani nimeambatana na Abdul Misambano, yupo Twali Buneka, yupo Sharifa Asmani Mohamed, yupo Isa Sadi Lapa, sindano ya mwisho kabisa ya sumu, yupo Samira Rajabu, yupo Sanura Zuberi.
Nani kwa ufupi sidhani atatufahamisha nani, lakini tunataka tupate tamasha hilo litakuwa linaitwaje, mgeni rasmi atakuwa ni nani?
Asante sana. Nadhani tamasha kwanza, waandaaji wakuu ni Uhuru Media Group. Wao ndio waandaaji wakuu wakishirikiana na vyama vya jogging ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam wote, lakini mapenzi mema na Mama Samia Suluhu Hassan. Tamasha itafanyikia viwanja vya Kijitonyama pale TTCL, maanake au watu wanapajua science. Kwa hiyo tamasha itakuwa pale, litaanza saa 1 asubuhi kwa kuanza na mazoezi. Tutaanza na mazoezi aerobics, watu kupasha viungo moto, wataanza wale watu wa jogging, wataimba nyimbo za kuhamasisha na kumshukuru Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kazi aliyofanya ndani ya nchi yake. Kwa hiyo kesho tutaanza na mbio za jogging, baadaye atafuata maandamano au matembezi yatakayoongozwa na shamla shamla mbalimbali za kumwimbia mama na kusherehesha kwa namna hiyo. Baada ya hapo rasmi Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Kassim.
Kwa hiyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hasa TOT.
Yupo katibu ataongea.
Ya pengine mimi niseme tunajivunia hasa Watanzania miaka 3 ya kishindo ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama yuko mtu hajaona alichokifanya, basi huyo ana roho mbaya kimsingi. Yako aliyoyafanya yanaonekana wazi, ukiacha uongozi bora alio nao. Amefanya mengi kwenye tasnia ya michezo, amefanya mengi kwenye siasa, amefanya mengi kwa wasanii, miradi mbalimbali ile ambayo watu waliamini haitofanyika tena, lakini Daktari Samia ametuhakikishia
sindano ya mwisho ya sumu.
Oh, Dr. Samia na nguruma, mama na nguruma, Chifu Wangaya na nguruma, Watanzania nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao.
Nauliza nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao.
Wapinzani nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao.
Samia anafanya mengi,
sisi sote tunayaona.
Mama unafanya mengi mama,
sisi sote tunayaona.
Ilani ya chama
inatekelezwa.
Ilani ya chama
inatekelezwa.
Nauliza nani kiboko?
Samia Suluhu kiboko yao.
Oh, Dr. Samia ni kiboko yao.
kiboko, Kiboko.
Wangaya wewe ni kiboko.
kiboko, Kiboko.
Dr. Samia wewe ni kiboko yao.
kiboko, Kiboko.
Kibo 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 yoyo
kiboko. kiboko.
Misambano, mbona kama umesinzia unasinzia? Misambano. Vipi?
Mimi sisinzii.
Mbona kama sikuelewelewa wote tunasema kiboko, tunajimwaga na kujiachia.
Kabani
Wakati mwingine raha zikizidi unaweza kama
Wanasema kijiko huwa kinachota, wakati mwingine kinadondoka, sio? Lakini kijiko kizuri ni kile kinachota kidogo, angalau kikiingia kwenye mdomo, ladha inaanza kuwa nyingi kabla ya sio?
Tufurahi wote. Nisamehe Asulani, hapa sitorudia mie. Nirudi.
Nyama.
Kijiko kidogo.
Abdul hataki kumaliza utamu.
Hapo angalau, Lakini kikubwa zaidi kwamba kabla tujaachana na Abdul Misambano, unapotaja wanamuziki nguli nchi hii, Abdul mmoja kati ya watu ambao ukifanya kitu watu wanaamka.
Ndio.
That's why tukasema.